Za Brian Maina na Joseph Ndiangui zinaitaka serikali kuhakikisha haki inatendeka kwa watoto wao waliouawa. Wawili hao waliofariki katika maandamano ya wiki jana walizikwa katika kaunti za Nyeri na Kirinyaga kwenye mazishi yaliyojaa huzuni na majonzi. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Matamshi ya ghadhabu yakichanganyika na nyimbo za maombolezi. Mwili wa marehemu Brian Maina ukiwa umefunikwa na bendera ya Kenya, ishara ya yale aliyoamini na kile ambacho yeye na vijana wenzake walitetea walipoingia barabarani wiki zilizopita. Wenzake wanachukua jeneza la marehemu kuelekea nyumbani kwao huko Kirinyaga kwa heshima za mwisho. Hasira na huzuni vinadhihirika wazi. Familia ya Brian inahuzunishwa na kifo chake cha ghafla na kikatili.
Alimaliza masomo yake juzi tu na akaoa na akapata watoto, na kusikia amekufa, na kukufa hakuna mtu anaweza enda kumchukua tena. Akikufa amekufa, tunasikia uchungu sana.
Huko Othaya, Nyeri, hali ilikuwa kama hiyo. Ghadhabu na huzuni katika boma la familia ya marehemu Joseph Ndiangui mwenye umri wa miaka 27 wakati wa mazishi yake.
Ya vijana hao.
Joseph alipigwa na kitoa machozi wakati wa maandamano na baadaye akafariki kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata. Mamake Joseph amesalia tu na kumbukumbu za mwanaye aliyemlea kwa upendo tele, akisema alikuwa kijana mwema mwenye nidhamu na maadili.
Life had so much more planned for you, but it was cut short by a senseless act of violence. A gunshot wound took you from me, and my world shattered into a million pieces. I am left with memories of what could have been, of the dreams we had, of the life we were building together.
Jamaa na marafiki wa wawili hao wanaitaka serikali itoe haki kwa vifo vya wapendwa wao, mbali na kushughulikia malalamishi ambayo wao na maelfu ya vijana kote nchini wamekuwa wakiyatoa. Zaidi ya vijana 16 waliuawa katika maandamano ya tarehe 25 mwezi uliopita.
Kumaliza vijana ama kutuabduct ama kutuharass sio solution ya mambo ambayo tunapigania. Solution ni kukuwa na dialogue, ni kutusikiza.
Muniambie tarehe 25 kila mwaka mwezi wa 6 tutakosa kukumbuka heroes aje? Just tell me that. Why should you kill our innocent children? What is happening to us?
Maandamano haya yaliandaliwa kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya mwaka jana ambapo vijana kadhaa waliuawa na wengine kujeruhiwa katika ghasia zilizoshuhudiwa siku hiyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.